IT Bench inakuletea video ya mkutano wa Injili uliofanyika Kiparang'anda. Karibu.
Yesu hafanani na mtume. Yeye alikwisha kutabiriwa tangu enzi miaka 600 iliyopita.
Tutamweka Yesu Kiparang'anda, msalaba wa Kristo uko Kiparang'anda. Hakuna kuhani mwingine wala mfalme mwingine atakayebaki kutawala Kiparang'anda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni muda mrefu umekaa katika mateso.
Natangaza hadharani, natangaza hadharani, hakuna upatanisho mwingine. Kuletea wanadamu, ng'ombe zilishindwa, punda zilishindwa, njiwa walishindwa. Yesu amekuja kama Mwokozi, Yesu amekuja kama daraja, Yesu amekuja kama kiunganishi, Yesu amekuja kama Haleluya! Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Shetani akaona sasa kumekucha, kumekucha, akataka kwenda kwa Yesu. Yesu akamkazia macho, akamkazia macho, akasema leo utatambua kwamba yuko Jehova amekuja kuokoa wanadamu.
Akiingia ndani yako lazima uache kuvuta bangi. Akiingia ndani yako lazima uache uzinzi na uasherati. Akiingia ndani yako lazima arekebishe maisha yote.
Tunakaribisha, tunakupenda na Yesu anakupenda pia. Waleteni wote wenye magonjwa mbalimbali.
Kwa jina la Yesu, tunatangaza sasa, kwa jina la Yesu,
Ameshaanza kufanya kazi. Twende kwa nani? Biblia inasema
Watu wa Kiparang'anda wamkimbilie Yesu, ni nguzo na ni kimbilio letu wa sisi wanadamu.
Kwani mwanadamu aliumbwa ili apende Mungu na pia apendwe na Mungu.